Wanawake wanapungua taratibu sana wakianza kufanya mazoezi au diet kuliko wanaume. Ni kwa sababu wanawake hawachomi mafuta sawa sawa wanavyochoma wanaume. Nitaongelea swala la homoni. Hichi tumbo linalokuja hapa sio kwa sababu ya homoni ya cortisol. Hii mikono minene utasema, oh, mimi mikono yetu ni ya asili. No, ni tatizo la insulin. Sawa, ni tatizo unakuwa na mapaja mabonge bonge, masuli yetu shape mbaya. Hiyo ni tatizo la homoni ya estrogen. Okay, changamoto ya uzazi, estrogen iko juu, progesterone iko chini. So leo nitaongelea just kitambi. Kitambi chako hichi, licha kufanya crunches kila siku, licha kufanya fasting kila siku. Mwanamke kale anapozidi kuwa na stress na msongo wa mawazo, vikoba, kausha damu and everything, hapo taratibu ndio wanaanza kuaccumulate kitumbo, kitumbo, kitambi, kitambi. Huo mnaonaga nasema, hey, huu wanawake wenye hela wanaga matumbo, matumbo hawana stress. Unakuta mwanamke amelala tu vizuri, ameamka usiku ameanza kushika simu ya mume wake, anakagua. Yaani anatafuta tu mazingira ya kumtengenezea yule mwanaume anachiti. Yaani kuna stress zingine wanawake mnajitakia. Mko busy kupambana na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wenu. Wanawake wanakana sana vitu moyoni. Hawezi kuachia. Akipata stress baada ndani analia. Je, stress inasababisha kisukari? Ndio. Unavyozidi kuwa na stress, cortisol level inazalishwa kwa wingi, hii inazidi kupump glucose kwenye damu yako, kwenye damu yako, damu yako. Mwisho unapata depression, mwisho unapata kisukari na hata vitu vya sukari wauli. So stress ni kitu kibaya sana wanawake. Stress ni kitu kibaya sana kama unataka kupunguza hilo tumbo. Unaishi kwenye kesho, unaishi kwenye jana. Mimi huwa siku zote nawaambia sana wanawake, acha kuishi kwenye kesho, acha kuishi kwenye jana. Oh, miaka iliyopita nilifanya hivi. No, imeshapita. You have nothing to do. Huwezi kufanya chochote kuhusu jana. Hauwezi kufanya chochote kuhusu kesho kwa sababu utajuaje? Utaamka wewe? Ishi na sasa. Kesho haipo, sio ya kwako. Dili na leo. Wanawake, acheni kuishi kwenye maisha ya jana. Unajua wanawake wamepitia trauma nyingi sana. Na wanawake wanapenda kukaa na vitu moyoni. Hicho ni kitu kibaya sana. Jifunze ku let it go. Vishatokea. Okay? Mtu fulani amekusaliti, umekuwa cheated, umekuwa hivi, umekuwa hivi, ishatokea, it is what it is. Kuna vitu chukua mafunzo, ondoka nayo. Hitaji ku calm down your nerves. Ishi sasa, ishi leo. Namba 2, tembea. Namba 3, lala. Okay, wanawake wanakesha usiku kama wanawake wengine wanakagua simu za wanaume zao. No, lala. Relax. Kula vyakula vyenye protein, mayai, nyama, nyama nyekundu, nyama zenye mafuta. Wanawake siku hizi wanakula masaladi. Mwanamke ukimwambia pungua anaenda kukimbilia saladi. No, vyakula vyenye protein na mafuta vitaweza kubalance hizo homoni zako. Achana mafuta ya mbegu, tumia ghee, butter, talo, kula parachichi sana, mosi sana. Unataka kupungua, unataka kupambana na stress, kula sana parachichi mwanamke. Kinachofanya unakuwa bloated, kinachofanya tumbo lako liwe inflamed, kinachofanya unakuwa umechoka na unafatiki yote ni kwa sababu unakula sana vyakula mawanga, mamboga majani, matunda, sijui manini. No, fanya strength training ni muhimu. Achana mazoezi ya kukimbia kimbia, achana mazoezi ya kuruka ruka. Punguza, yafanye kama sehemu ya warm up.